A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyyus salihin. Wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutukutanisha tena hapa na kuendeleza darasa zetu za tafsiri ya Qur'an al-Karim. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amali yetu hii aipe radhi zake, iwe ni sababu ya sisi kupata pepo ya Firdaus al-A'la. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kikao chetu hichi akimiminie kila aina ya kheri na baraka na akiondoshee kila aina ya ovu na baya. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutufungulia yale ambayo hatujajua na atupe nguvu na taufik na ikhlas ya kutekeleza yale ambayo ametujalia kuyajua. Baada ya utangulizi huo, wiki iliyopita tulisimama katika aya ya 6 ya Suratu At-Takwir. Tulisoma aya ya 5 na ya 6 za Suratu At-Takwir, wa idha al-wuhushu hushirat wa idha al-biharu sujirat. Kwa kifupi tukasema kwamba aya hizi zimekamilisha yale matukio 6 ambayo yatatokezea kuonyesha mwisho wa maisha ya ulimwengu huu tuliokuwa nao sisi, na kwamba sehemu hii sio sehemu tena salama ya mwanadamu kuweza kuishi, kwa sababu kila sababu iliyompelekea mwanadamu aweze kuishi katika huu ulimwengu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziondosha kwa matakwa yake na kwa nguvu zake. Na matukio ya mwisho ndiyo hayo tuliyosoma, wa idha alwuhushu hushirat wa idha albiharu sujirat. Tukasema kwamba alwuhush inatokana na neno wahshun, na wahsh ni sifa ambayo tumetaja ina sifa akipewa mtu au kitu. Sifa hii ya wahsh maana yake kuna sifa zinakuwa automatically anasifika nazo mtu huyo. Hana huruma, mtu mwenye kutisha, mtu mwenye tamaa, jasha, hatosheki, hashibi, huyo ni wahsh. Kwa hiyo anaposema walwuhush tukataja tafsiri mbili. Wapo walio tafsiri kwamba alwuhush ni wale wanyama pori ambao hawawezi kuishi na mwanadamu, wanyama ambao wanakula wanyama wenzao, wanakula watu, simba, chui na wengine. Na wapo waliosema alwuhush ni kila mtu mwenye sifa hizo zilizotajwa, mtu ambaye hana imani, hana huruma, ana tamaa, hatosheki, anaitwa alwahsh. Kwa hiyo wote hao ikiwa alwuhush kwa maana ya hao wanyama, basi kutajwa hapo ni kupewa mwanadamu mazingatio ya kwamba ikiwa hao wanyama ambao wao aslan sio mukallafin, sio viumbe ambao wamekalifishwa kuja kufanya jambo na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na juu ya hivyo Allah atawakusanya na kila mmoja kumrejeshea haki yake. Vipi mwanadamu ambaye yeye aslan kapewa ujumbe na kapewa kazi maalum ya kuja kufanya hapa ulimwenguni, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, yeye atakuwa mimbabi aula kwamba atahesabiwa na kurejesha haki za watu, na wengine waliodhulumiwa watarejeshewa haki zao. Lakini ikiwa alwuhush kwa maana hao watu wenye hizo sifa ambao baadaye wanakuwa wanajivesha guo la kibri, guo la kutumia nguvu, guo la kufanya dhulma, kuiba, kuua na kufanya wanachotaka, kwa sababu ya kwamba wao wanasifika na sifa ya wahshia, siku hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema watakuwa mahshurin. Mahshurin kwa maana watatezwa nguvu, hawana njia yoyote ya kutoka, hawatakuwa na sababu yoyote ya kuokoka, hawatakuwa na namna yoyote ambayo watakuwa wanaitegemea ili watoke katika mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hushirat.
Kisha mashhadi ya mwisho, wa idha albiharu sujirat. Na tukasema kwamba albihar ni kila jinsi ya maji, kwa sababu ulimwengu umetengenezeka na maji na ardhi. Ardhi tayari tumeona kitu gani kitatokezea, lakini na maji Allah subhanahu wa ta'ala akasema sujirat. Tukabainisha maana ya tasjir, tukasema tasjir maana yake ni kitu kikipasha moto. Kitu kikipasha moto. Unapotokezea kitu kikipasha moto, kuna athari au natija zinatokezea kwa hii kupashwa moto. Moja kati ya hizo au baadhi ya hizo kwamba kitu maji yanapopashwa moto yatakapowekwa muda mrefu hukauka. Kwa hiyo wapo wafasira wanasema idha albiharu sujirat, kwa maana wakati bahari itakapokaushwa. Na inapopashwa moto hivyo hivyo inachemka na kupwaga. Kwa hiyo inapopwaga yale maji humwagika na kuingiliana. Kwa hiyo bahari na maji mengine yataingiliana na yatazidi hadi yake. Itakuwa ulimwengu sio sehemu tena salama kwa kuishi mwanadamu. Hivyo hivyo akasema wengine kwamba kwa sababu hiyo kupashwa moto, maji haya ambayo yanatengenezeka na gesi mbili, hydrogen na oxygen, ni gesi ambazo zinakubali kuwaka moto. Kwa hiyo inapelekea ukitokea tasjir, haya maji gesi zake zitatengana, na zitapotengana, zitakapopata ile harara na ile joto, bahari na maji yatawaka moto. Kwa hiyo tafsiri zote hizo utakayoichukua ni kuonyesha kwamba si sehemu tena salama ya kuishi mwanadamu, ikiwa maji yamekauka, ikiwa maji yamepanda yamezidi kiwango chake, ikiwa maji yamewaka moto. Zote hizo sio ishara salama ambazo zitamfanya mwanadamu akimbilie sehemu hiyo ya maji ambayo uhai wake mwanadamu umefungamanishwa na uwepo wa maji. Kwa maana hiyo sasa ulimwengu sio sehemu tena salama ya kuishi mwanadamu. Kwa hiyo kwa mashahadi hizo sita tayari ulimwengu umemalizika. Dunia hii tunayoishi sasa hivi imemalizika. Na kumalizika kwake ni ishara nyingine au hatua nyingine mpya inakuja ya kuanza ulimwengu mpya, ulimwengu wa akhera. Katika ulimwengu huo utakapoanza, Allah subhanahu wa ta'ala naye katika sura hii hii katutajia mashhad nyingine, matukio mengine sita ambayo haya yataonyesha mwanzo wa maisha ya akhera. Yale sita ya mwanzo yameonyesha mwisho wa maisha ya dunia, na sita mengine yanayofuatia yataonyesha mwanzo wa maisha ya akhera. Moja ya tukio hilo au mwanzo wa maisha hayo ya akhera, Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ya 7 ya Suratu At-Takwir anatupa habari na kutuambia wa idha nufusu zuwijat, wa idha nufusu zuwijat. Nufus ni wingi wa neno nafs. Nafs ni moja, nufus ni nyingi, nafsi nyingi. Nini kitatokezea kwa hizi nafsi? Allah subhanahu wa ta'ala akatumia neno moja tu, zuwijat, ambalo neno hilo ukilifafanua au likifafanuliwa mambo mengi tunaweza tukayaona ndani yake. Kwanza an-nafs, kama hatuhitaji sana kurejea sana kwa sababu tayari tushataja mara nyingi nafsi ni kitu gani. Kwa hiyo nafsi hii Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tumezungumzia mwisho wa ulimwengu, mashahadi sita zilizopita ilikuwa ni mwisho wa ulimwengu, na sasa hivi anaofuatia ni mwanzo wa akhera, ulimwengu wa akhera. Katika huu ulimwengu Allah subhanahu wa ta'ala kaeka sunna ya kwamba kila nafsi itaonja mauti. Kullu nafsin dha'iqatu almaut, kila nafsi itaonja mauti. Mauti maana yake roho itakapoiacha au roho itakapoacha kiwiliwili cha mwanadamu, inapotoka ile roho ambayo Allah subhanahu wa ta'ala akasema qul ruhu min amri rabbi, Roho ni katika mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hamna anayejua roho ni kitu gani, imekaa vipi. Itakapotolewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, automatically ile nafsi nayo inakuwa haipo tena. Maanake kiwiliwili hakifanyi tena kazi, akili haipo tena, wala zile hisia hazipo tena, ambavyo ni vitu vitatu vinavyotengeneza nafsi. Kwa hiyo nafsi hii peke yake bila kupulizwa roho, au hivi vitu vitatu bila kupulizwa roho, bado havijawa na thamani katika kufanya kazi yake, havitoweza kufanya kazi. Kwa hiyo inapofika ajali yake hii nafsi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaondosha roho yake. Kwa hiyo roho inatoka inarudi kwa Mola wake. Kutoka kwa roho maana yake ni kumalizika kwa nafsi. Kwa hiyo nafsi ikimalizika hapo, mambo yake yote ya ulimwengu yamemalizika, isipokuwa yale mambo ambayo yeye mwenyewe ameyatengeneza kwa ajili ya kumfuata akhera. Kama ni mema ni mema, kama mabaya ni mabaya, lakini hana tena wakati wa kufanya amali, umekwisha. Itakapotoka roho, nafsi ikamalizika, nafsi hii huhifadhiwa vitu vyake, zile amali zake. Kwa hiyo inapita ile nafsi katika kipindi cha mpito kinachoitwa albarzakh. Hapo nafsi itaonyeshwa yote aliyokuwa ameandaa katika huu ulimwengu. Anaonyeshwa kwa namna ya ardhi kwamba hichi ulikifanya na kuna hichi kinakusubiri, hichi ulikiwacha na kuna hichi kinakusubiri. Anaonyeshwa kipindi kile cha barzakh mpaka hapo kitakaposimama kiyama. Sasa roho inarejeshwa katika kiwiliwili na sasa kupewa hesabu yake ile nafsi kama ambavyo ameitengeneza katika huu ulimwengu. Kwa hiyo maisha ya ulimwengu yashakwisha, yashamalizika, viumbe vyote vimehiliki, hakujabakia chochote isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe. Inapokuja sasa al-akhira, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idha nufusu zuwijat, wa idha nufusu zuwijat. Kwa nufusu ni zile zile tulizozitaja. Nini maana ya at-tazwij? Zawj katika lugha ya Kiarabu ni pair. Pair ni kitu na mwenzake ambavyo vinaendana. Zawj inaitwa. Kiatu, pair, ile pair ya kiatu unasema ni zawj. Mke na mume zawj, mume ni zawj na mke ni zawj kwa mumewe. Na kitu chochote ambacho kitakuwa vinaendana, vinakamilishana, vinafanana, hivyo ni azauj. Kwa hiyo tazwij ni kule kuweka vitu vinavyofanana vikawa pamoja, vitu vinavyoendana ukaviweka pamoja. Unapochukua msumari labda au na kitu kingine ukaona oanisha ndio yake au sio yake, tazwij. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idha nufusu zuwijat. Hapa wafasiri wametafsiri tafsiri nyingi ambazo nyingine haziendani na mtiririko wa maneno. Kilugha zinaendana, lakini mtiririko wa aya na sura haziendani. Katika tafsiri hizo zilizotajwa, tazwiji nufus kwanza ni kule kurejesha roho katika viwiliwili vyake. Hatua ya kwanza, tazwiji nufus, ni kule Allah Subhanahu wa Ta'ala anapozirejesha roho kwa vile viwiliwili ambavyo vilikuwa na roho ile. Yani mwanadamu roho yake inapotolewa, Allah Subhanahu wa Ta'ala siku hiyo humrejeshea roho ile katika kiwiliwili chake kile kile. Kwa hiyo anaposema wa idha nufusu zuwijat, kwa maana ya kwamba na pale sasa roho zinaporejeshwa katika nafsi zake.
Au wakati nafsi zinaporejeshewa roho zake. Wa idha nufusu zuwijat. Wakati gani inarejeshwa? Ni wakati hapo sasa kiyama kimesimama, wanufikha fi sur, tayari watu wamesimama kwa ajili ya kutaka hisabu kwa Mola wao. Kwa hiyo idha nufusu zuwijat, hatua ya kwanza ya kuidhinisha kwamba sasa maisha ya akhira yameanza ni kufufuliwa, albath. Vipi anafufuliwa? Roho inarejeshwa katika kiwiliwili chake, au viwiliwili vinaporejeshewa roho zake. Wa idha nufusu zuwijat. Hiyo ni tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili, wa idha nufusu zuwijat, wanasema wafasiri at-tazwij kama ilivyo kwamba ni kuweka vitu vinavyofanana, vinavyoendana, mutamathila. Basi an-nufus, wa idha an-nufusu zuwijat au tazwij an-nufus, ni kuziweka hizi nafsi zote katika makundi ambayo yanafanana, au zile nafsi zinafanana. Nafsi ni nyingi, zipo nafsi ambazo zilikuwa mutmainna, zipo zilikuwa amara bisu, zipo ambazo zilikuwa lawama, wapo waliokuwa waumini, wapo waliokuwa makafiri, wapo waliokuwa waasi, namna tofauti tofauti. Wanaposema Allah subhanahu wa ta'ala wa idha nufusu zuwijat, wanasema wafasiri kwamba hizi nafsi zote zitafanyiwa mchujo, kisha kuwekwa kila aina ya nafsi katika kundi lake, au wanawekwa wale ambao wanafanana, wanaendana. Katika Suratul Waqi'a imetajwa wa kuntum azwajan thalatha fa ashabul maimanati ma ashabul maimana wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama was-sabiquna as-sabiqun. Lakini kuntum azwajan thalatha, mulikuwa makundi yanayofanana matatu. Ashabul maimana, hawa ni watu wa aina moja. Ashabul mash'ama wa aina nyingine, wasabiquna as-sabiqun ni wa aina nyingine. Kwa hiyo idha nufusu zuwijat, na pale ambapo nafsi zitagaiwa na kuwekwa katika makundi ambayo nafsi hizo zitakuwa zinafanana, zinaendana, wema kwa wema, waovu kwa waovu, waumini kwa waumini, makafiri na makafiri na wengine. Kwa hiyo kutakuwa kuna azwajan thalatha, makundi yanayoendana matatu: ashabul maimana wa ashabul mash'ama wasabiquna as-sabiqun. Hiyo ni tafsiri ya pili. Wengine wakasema wa idha nufusu zuwijat ay tudammu ila kulli sinfin man kana fi tabaqatihi, nafsi hizi zitawekwa na wale watu wake ambao huku ulimwenguni huku walikuwa pamoja, watu wa kheri na watu wa kheri wenzake, mtu wa shari na watu wa shari wenzake, wale watu wa World Cup na watu wa World Cup wenzao, watu wa darsa na watu wa darsa wenzao. Wa idha nufusu zuwijat. Tafsiri ya tatu. Tafsiri ya nne wanasema an-nufus tuqaranu bi a'maliha, hizi nafsi hizi zitaambatanishwa na amali zao, amali zake. Kila nafsi itaambatanishwa na amali yake. Tulisema alipokufa huku mwanadamu si aliacha amali kaziwacha ulimwenguni, kafanya katenda, zikamfuata za kheri na za shari. Huku akifika haitopotea amali yake akapewa mtu mwingine na ya mwingine ikaja kwake.
Kwa hiyo pale ambapo yanaanza yale maisha, an-nufus tuqaranu bi a'maliha, zile nafsi zile zinaambatanishwa na amali zake. Kwa hiyo hupewa hiyo nafsi amali zake alichokitenda. Hiyo ni tafsiri ya nne, ambazo tafsiri hizo tulizozitaja zinaendana na mtiririko wa sura. Katika mingine waliotajwa kwamba waumini wataozeshwa hurul ain, na wale makafiri na waovu wao watafungamanishwa na mashetani. Sawa, inawezekana, lakini siyaki ya sura inaonyesha mwanzo wa maisha ya akhira. Kama mwanzo unaanza kwa kufufuliwa. Kwa hiyo tazwiji nufus ni kule roho kurejeshwa katika viwiliwili, akanyanyuka mwanadamu kwa uhai. Halafu akishakunyanyuliwa hapo sasa huwekwa katika anaofanana nao. Uhshuru alladhina dhalamu wa azwajahum, wafufueni wale ambao wamedhulumu na wenza wao, wanaodhulumu wenzao. Kwa hiyo zinapofufuliwa kila mmoja, tunapofufuliwa kila mmoja huwekwa katika kundi ambalo litakuwa linaendana na aina ya nafsi yake aliyoitengeneza hapa ulimwenguni. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatutangazia hatua ya kwanza, wa idha nufusu zuwijat, na hii ina maana ya ba'th. Ba'th maana yake ni kufufuliwa. Alikufa akaishi katika maisha ya barzakh, sasa umefika wakati dunia imemalizika, tunaanza bismillah maisha ya akhira kwa kurejeshewa roho yake na kufufuliwa. Wa idha nufusu zuwijat. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni hiyo alba'th, kufufuliwa, ambayo wapo baadhi ya watu wanaipinga na kukataa kwamba ukishakufa ndio umekufa, hakuna tena kufufuka. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutajia hii ndio step ya kwanza. Kwanza utafufuliwa. Utafufuliwa na wale ambao umewapa sana kipaumbele katika huu ulimwengu. Ulikuwa mtu wa aina gani, na huko utafufuliwa ukiwa mtu wa aina hiyo hiyo. Ulikufa ukiwa mtu gani, na huko utafufuliwa ukiwa mtu wa aina hiyo hiyo. Kama ni mtu wa kheri utakuwa ashabul maimana, kama alikuwa ni mtu wa shari atakuwa katika ashabul mash'ama, kama alikuwa ni katika wale as-sabiqun as-sabiqun waliojitoa wote kwa ajili ya kutengeneza akhira yao, huyo atakuwa katika wa mbele kabisa, ma'al anbiya was-sadiqin was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Kwa hiyo hii ni hatua ya kwanza, wa idha nufusu zuwijat. Na hapo wafasiri wanasema zuwijat, mara nyingi inapokuja neno zawaji linafungamanishwa na kitu. Hata kama katika ndoa zawaji unasema fulani amemuoa fulani na fulani ameolewa na fulani. Lakini hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala akaitaja umuman, wa idha nufusu zuwijat, haikutajwa zuwijat bi kitu gani. Wanasema wafasiri faida yake ni kuacha uwanja mpana wa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kipindi hicho nafsi zitafungamanishwa na zitawekwa sawa na zile ambazo zinaendana nazo katika thamani, zinaendana nazo katika amali, zinaendana nazo katika daraja. Kama ni wema, wema. Kwa maana hiyo inaweza tazwiji nufus inaweza ikatokezea katika vitu vingi. Inaweza katazwiji nufus, maana yake ni kurejeshwa roho. Tazwiji nufus inaweza kuwa ni huko kugaiwa hayo makundi. Tazwiji nufus inaweza kuwa ni huko kwa kila nafsi inafungamanishwa na amali zake. Zote hizo zimekuwa zinakwenda kwa sababu hazikufungwa kwamba zuwijat wa idha nufusu zuwijat bi kitu fulani.
Wa idha nufusu zuwijat. Hatua ya kwanza hapo sasa wamefufuliwa wanadamu. Alba'th imefika, viumbe vyote vishafufuliwa, sasa viko katika ardhi ya akhira. Hapo hatua ya pili Allah subhanahu wa ta'ala, tukio la pili analitaja, wa idha almauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat. Wa idha almauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat. Tunajua kwamba mwanadamu siku hiyo akifika ataulizwa juu ya kila kitu alichokifanya katika ulimwengu. Alipewa umri kautumia vipi, alipewa elimu kaitumia vipi, mali yake aliichuma vipi, akaitumia vipi, umri wake, ujana wake, neema na kila kitu. Ataulizwa maswala mengi kipindi hicho. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kutupa habari hiyo katumia au katuletea hii habari, wa idhal mauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat. Nini maana ya mauuda? Mauuda ni mtu ambaye amebebeshwa mzigo mkubwa kilugha, wala yauduhu hifdhuhuma, kwamba haumshindi wala haimshindi, kwamba imembebesha mzigo mkubwa kuendesha mbingu na ardhi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo waidun ni mtu ambaye anampa mtu mzigo uliokuwa sio kiasi chake, na mauud ni yule ambaye amepewa mzigo sio kiasi chake kilugha. Lakini inatumika kwamba wa'd, zamani wajahilia walikuwa hawampi mwanamke thamani yake. Walikuwa akimwona mwanamke ni kama bidhaa au chini ya bidhaa ambayo haina thamani. Na sababu yao walikuwa wakiogopa kutoka kwa wanawake al-ar, aibu. Kwa nini wanaogopa aibu? Kwa sababu wao wamejiwekea maisha yao, nidhamu yao ni vita, mapigano. Kwa hiyo watakapokamatwa wale mateka, wanawake wakachukuliwa wakawa mateka, kwa wao na hesabu ni ar, aibu. Kwa hiyo hawa sio makabila yote taban, ni baadhi ya makabila ya Kiarabu na hata makabila mengine yaliokuwa sio ya Kiarabu. Lakini enzi hizo za ujahilia, baadhi ya makabila ya Kiarabu walikuwa hawapi thamani mwanamke. Kwa hiyo wanachokifanya, wanafanya wa'd. Wa'd maana yake wanambebesha mzigo uliokuwa mkubwa, sio kiasi chake, ili achoke au afikwe na mauti afe. Ilifikia hadi kwamba walikuwa wakiwazika watoto wa kike wakiwa hai, na hii kwa namna tofauti tofauti. Wapo ambao walikuwa wake zao wanapobeba mimba, ushafika ule wakati wa uchungu wa kujifungua, anakwenda kujifungua karibu na shimo. Akiwa kiume kaokoka, akiwa kike ndio hapo hapo tena kwenye hilo shimo na kumfukia. Wengine wakiwaacha wale watoto mpaka wanafika umri wa miaka 6. Wakifika umri wa miaka 6 humwambia mama yake aveshwe vizuri, apambwe ili kwenda kupelekwa kwa jamaa na ndugu, lakini mwisho wake anakuwa tayari ashamchimbia shimo mbali huko na kumchukua yule mtoto mpaka sehemu ya shimo, kisha kumwambia chungulia. Akichungulia humsukuma na kummwagia, kumshushia tani za mchanga na kufa. Wa'd. Wengine ilikuwa kwa ile kuona aibu kwao kuona mtoto wa kike anapofika miaka hiyo humvesha nguo za kiume na kumpa jukumu la kwenda kuchunga ili aonekane kwamba yule ni mtoto wa kiume. Wa'd. Kwa hiyo hii mauuda Imetafsiriwa kwamba ni wale watoto wadogo waliouliwa wakiwa hai, watoto wa kike waliouliwa wakiwa hai katika aya mauuda. Lakini wa'd ni kupewa jukumu au mzigo, kutwishwa mzigo ambao uliokuwa sio kiasi chake. Sasa hawa walikuwa wakiyafanya hivi na kumbebesha mtoto wa kike mzigo uliokuwa sio kiasi chake. Anapotokezea ameokoka, hakufa, hakuuliwa, basi anapokuwa mkubwa, mtu mzima, kufikia age ya kuolewa, huzuia asiolewe. Na ikitokezea ameolewa, basi huyo anayemuoa hamuoi kwa khiari yake. Kana wanasema wakati mwingine baba humweka mtoto wa kike katika nyumba yake, kisha yule mtoto wa kike humfungamanisha na mtoto mdogo wa kiume. Yule mtoto mdogo wa kiume atakapokuwa mkubwa akafikia umri wa kuoa, ndio huyu mwanamke atakuwa mkewe. Yaani mfano mtu binti ana miaka 20, alafu anafunganishwa na mtoto na miaka 6 wa kiume, alafu huyu mtoto wa miaka 6 mpaka afikie umri wa kuoa, huyu ndo atakuwa mkewe. Itakapotokezea wakati mwingine amekufa mume au yule mwanamke amefiwa na mumewe, baba wa mtoto wa kike anazuia binti asiolewe na anabaki kwake yeye, na pale ambapo atakuwa labda amevutiwa na binti yake humuoa yeye. Au kama atakuwa amekufa mume ameacha mali, mali zile mwanamke haruhusiwi kuzirithi, anarithi baba. Na endapo atakuwa baba ana mali na ana watoto wa kiume na watoto wa kike, mali za watoto wa kike zote wanaandikiwa watoto wa kiume, na watoto wa kike hawana ruhusa ya kurithi. Kama pia mali za mume anatakiwa mtoto wa kike mali zile akazikabidhi ima kwa ndugu zake wa kiume au baba. Kwa hiyo alikuwa akiishi mtoto wa kike katika mazingira magumu ambayo hayakumpa ule uwanadamu wake, hakuwa akihesabika kama ni mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu ya kuogopea ar, aibu. Hakumthamini kabisa mwanamke, bali alikuwa mwanamke ni njia ambayo inatumika kufanya tarwij. Tarwij maana yake kupigia kampeni bidhaa. Kwa hiyo mwanamke anatumika kama zile klabu za kunywa, yeye mwanamke ndo anakuwa anapeleka, na yeye mwanamke ndio pale anatakiwa aonyeshe mafatin pale uzuri wake na nini kwa wanaume wanamtumia na mengine. Kiufupi hakuwa akipewa thamani yake. Sasa imekwenda mpaka imejulikana kwamba wa'dul banat. Wa'dul banat maana yake ni kuwazika watoto wa kike wakiwa hai, inafahamika hivyo. Lakini wa'dul banat maana yake ni kule mtoto wa kike kutopewa thamani ya uwanadamu wake. Sawa? Kwa hiyo huyu atakuwa anaitwa mauuda, hakupewa thamani ya uwanadamu wake au ujanajike wake, kwa sababu hawa jahilia walikuwa wakihofia hayo mambo, wanahofia aibu. Kwa hiyo wanawaua au wanawatengenezea mazingira ambayo si mazingira salama kwa wao. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja hapa, wa idhal mauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat. Mtu anaweza akajiuliza kwa mantiki gani imetajwa aya hii, badala kwa watu washafufuliwa, sasa anatajiwa mauuda. Mauuda enzi hizo za ujahilia inaendana vipi na sasa hivi tumefika uwanja wa akhera? Tafasiri wanasema kuja hapo idhal mauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat ni hatua ya pili, kwamba Hapo kunafuatiwa na sual. Baada ya kuwa alba'th, inakuja hatua ya pili, sual, kuulizwa. Wa idha almauudatu suilat. Kwa kuna hatua ya pili, kuulizwa suala. Lakini hapa asili yake alikuwa aulizwe alwaid, sio mauuda. Ndivyo alikuwa aulizwe yule aliyemtelekeza yule mtoto na kumuua, sio yule mtoto aliyeuliwa ndiye aulizwe. Si ndivyo ilivyo mantiki yake? Maana alikuwa aulizwe aliyeua, asiulizwe aliyeuliwa. Hapa fasira wanasema suala analoulizwa mauuda ni sual ta'ridhi. Ta'ridhi maana yake kumfanya huyu alwaid ambaye yeye ndiye aliyetekeleza hili kosa, yeye ndiye aliyetekeleza hili kosa, lakini aliyefanyiwa kosa ndiye anayeulizwa, ni kuzidi kumtia haul, hofu huyu ambaye ametekeleza lile kosa. Sawa. Na anapouliza Allah bi ayi dhanbin qutilat, hii sigha hii inaonyesha ndani yake kukataa kwamba hakukuwa na dhambi au kosa la aina yoyote ambalo lilikuwa linasababisha au linastahiki kufanywa huyu mtoto kwa namna ile ambayo amefanywa. Yaani hakukuwa na kosa au dhambi ambayo huyu mauuda ameifanya ikapelekea kwamba dhambi hii ndio ilipelekewa auliwe. Bi ayi dhanbin qutilat. Ayi katika lugha ya Kiarabu ni kuonyesha ta'yin ya jambo ni lipi. Unaleta vitu vingi alafu unauliza ai ipi kati ya hivi. Kwa hiyo hakuna dhambi ya aina yoyote, kosa la aina yoyote ambalo lilikuwa limepelekea na kusababisha kwamba huyu binti auliwe. Wao walikuwa na hofia aibu. Je, aibu ndiyo dhambi ambayo imepelekea huyu mtoto mdogo auliwe? Sio. Walikuwa na hofia njaa, labda khashyata imlaqin. Je, njaa ndiyo kosa la huyu binti kwamba yeye auliwe? Kwa hiyo bi ayi dhanbin qutilat ni kuonyesha kwamba hakuna jambo lolote, sababu yoyote iliyopelekea au iliyosababisha kwamba huyu binti auliwe, hakuna. Lakini juu ya hivyo anaulizwa almauuda. Kwa nini asiulizwe waid? Ili kuhisishwa huyu alwaid, huyu aliyetenda ili kosa, ukubwa wa kosa lake, kwamba binti alikuwa baria, hana kosa la aina yoyote, na juu ya hivyo kauliwa. Kwa nini ameua? Kwa hiyo suala kaulizwa, anaulizwa mauuda, lakini uhalisia swala hilo anaambiwa ni habari anayoambiwa huyu aliyetekeleza hilo kosa. Turudi kwenye wa'd albanat. Wa'd albanat ina maana pana sana. Yaani mtu anaweza tulisema hapa, kwa nini asiulizwe mtu umri wake, mali yake na kitu chake na kila kitu? Tunatajiwa almauuda suilat. Tayib, almauuda ni binti mdogo. Binti mdogo anawekewa msimamizi ambaye ni mzazi, baba. Ndio baba ambaye amepewa haki ya kawama. Kawama maana yake kusimamia na kuendesha yale mambo. Kwa hiyo ikiwa almauuda huyu ana haki zake, ana haki zake ambazo haki hizo ni wajibu wa msimamizi wake ambaye ni baba. Sasa anapoulizwa yule mwenye haki, je, amepata haki yake? Hapo maanake suala hilo anaulizwa yule aliyepewa haki, je, amefikisha haki za watu? Mfano mtu ukimuuliza, mimi umenipa mzigo niufikishe, Halafu yule ulioniambia nimfikishie yule, umetukuta mie na yeye, halafu namuuliza yule, mzigo wako umeupata? Wakati na mie mwenyewe ulinipa mzigo nipo. Sawa? Hakuniuliza mimi, je, umemfikishia mzigo wake? Kaulizwa yule aliyekuwa ana haki ya kupewa mzigo, mzigo wako umeupata? Maana yake swala lile unamuuliza yule aliyepewa jukumu la kufikisha haki. Sasa hapa anayeulizwa mauuda, ambaye asili yeye ni dhaifu, kapewa haki ambazo ni wajibu wa mfikishaji, msimamiaji, baba. Sawa? Sijui mpaka hapo tunakwenda sawa? Kwa hiyo mauuda hapa si tu yule mtoto aliyeuliwa enzi za ujahilia, kauliwa bila dhambi. Mauuda kila mwanamke ambaye atakuwa ana haki ambazo kapewa na Uislamu, kisha haki hizo ni wajibu kwa watu ambao wamewajibishwa wazifikishe haki hizo kwa hao watu. Sawa? Kwa hivyo hapo baba ataulizwa juu ya haki za watoto wake na familia yake. Mume ataulizwa juu ya mke wake. Kaka kwa ndugu zake wa kike. Na kila ambaye atakuwa amepewa jukumu la usimamizi kwa mauuda, basi swala litamjia, ataulizwa haki kazifikisha au haki hizi kazipoteza. Kwenye kuzifikisha na kuzipoteza hapa kuna namna nyingi. Wakati mwingine huyu mwanamke mwenyewe haki zake alizopewa hazitaki, mwenyewe anazipoteza. Wakati mwingine huyu aliyepewa wajibu huyu wa kufikisha na kuzitumikia haki hizi anazipoteza. Baba kwa watoto wake hatimizi wajibu wake, hajui anakwenda na nani, anarudi na nani, anafanya nini, kavaa nini, kanua nguo gani, kaingia mtandao upi, simu ipi anatumia, nani anawasiliana nao. Yote haya huyu mauuda kapewa haki asimamiwe juu ya yote, aongozwe, kwa sababu yeye ni naqisatu aqlin wa dinin, ana upungufu kidogo wa akili. Kusema upungufu wa akili sio mwendawazimu, yani anaongozwa zaidi na hisia, atifa, kuliko akili. Mwanamke maumbile yake anaongozwa zaidi na hisia zake zile, atifa, kuliko akili. Hata jambo likawa linamdhuru, basi tu kwa sababu ndo matamanio yake yako pale, anafanya. Kwa hiyo huyu anataka asimamiwe, aongozwe. Aliyepewa jukumu hili la kusimamia na kuongoza katekeleza. Kwa hiyo mauuda, binti huyu ataulizwa, huyo mwanamke huyo, wa idha almauudatu suilat, baba kama baba akasimama kwa binti yake kutekeleza wajibu wake na kumfikishia haki yake, kamsomesha akaijua dini yake, kamsimamia vizuri akaitengeneza dini yake, au kamwachia tu akasema yeye na mamake. Sawa, yeye na mamake, lakini usisahau una haki ya kawama, wewe unamuongoza yeye na huyo mamake. Sababu utakapoachia wote hao wawili wanawake wana sifa ile ile, naqisatu aqlin wa dinin, kila mmoja atamburura mwenzake huko huko. Nadra sana kuwapata ambao wamesimama katika misimamo ya dini na wakahaathiriwi na atifa zao, nadra. Lakini mara nyingi atifa zao zinawachukua. Basi nguo hii, basi vaa, basi hapa itabidi mpasuo kidogo, basi mtandio wewe, mama na binti yake. Je, alqawam, yule aliyepewa Jukumu mzazi kasimama, wa idha almauudatu suilat. Mume kwa mkewe sikapewa majukumu, mke ana haki zile atimiziwe, na mume ana wajibu amtimizie. Katika haki hizo na wajibu hizo ni kumtunza na kumhifadhi na kumuondoshea na katekeleza, au kamwachia tu, anaenda anapotaka, ruhusa mguu wake, anafanya anavyotaka, anavaa anavyotaka, anatoka na anayetaka, anazungumza na anayetaka, anakwenda kazini, kazini anarejeshwa na bosi. Au mume kasimama kama mume kutekeleza haki za mkewe, naye huyu atakuwa mauuda. Ikiwa mume hakutekeleza wajibu wake kumtekelezea haki za mkewe, naye huyu atakuwa mauuda, kaachiwa haki zake, hakupewa. Kapuyanga huko kaenda kafanya, alafu mume pale alipokubali akaposema nimekubali, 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 naam, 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 kabeba jukumu. Ile sio watu wanafikiri labda ni kusema naam, naam ukapigwa picha basi. La, pale unabeba mzigo katika shingo yako, dogo kubwa, wewe ndo masuli. Ndivyo alivyovaa, kajistiri au sivyo? Anapotekeleza mume akasimama akatekeleza wajibu wake, akampa haki zake, hapo kaokoka. Asipotekeleza, wa idha almauudatu suilat. Sasa wapo ambao hawapewi hizi haki na wapo ambao wanapewa lakini wanazikataa, wanasema tunataka usawa, haiwezekani kwamba nyi wanaume wa hivi wanawake wa hivi, wanawake kama wanaume tu. Wewe unakwenda kazini na mimi nakwenda kazini, usiniambie kama mimi mama nyumbani nilee watoto. Kazini nimeambiwa nivae suruali, navaa suruali. Wanaume mbona wanavaa suruali? Mbona wanaume wengine wanasuka? Kama wao wanasuka na sisi tutavaa suruali, wanataka usawa. Kwa hiyo wanapewa zile haki, wanazikataa wenyewe. Lakini haki hizi wamepewa na Uislamu baada ya kuwa katika ujahilia enzi hizo, kabla ya kuja Uislamu, mmeona namna gani mwanamke alikuwa hana thamani. Sasa anapewa, anazikataa. Kwa hivyo wa idha almauudatu suilat, kwa enzi hizo za ujahilia, almauuda ni wale watoto wachanga waliozikwa akiwa hai, na kuzikwa kwao kwa sababu kwamba enzi hizo ilikuwa hawapi wanawake thamani yao, haki zao zile za kuhisi wao ni wanadamu, viumbe, wanahisia, wana kila kitu, hawakupewa. Ukaja Uislamu kuwapa haki hizo, ukamtunza mwanamke, ukamtaka mwanamke ajihifadhi, ajistiri. Dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain, ajitie majalabibi yake, kwa sababu hiyo akionekana hatoudhiwa. Akadhaminiwa haki zake nyingi mwanamke huyo tangu anapozaliwa, tangu yeye ni binti mpaka anakuwa mke, mpaka anakuwa mama, anakuwa bibi, mpaka atakufa. Kila marhala anayopita kuna haki zake Uislamu umemhifadhia. Sasa haki hizi anapokuwa hapewi au hazichukui, mauuda, huyu atakuwa ni mauuda. Sasa suilat bi ayi dhanbin kutilat. Kwa hiyo anapoulizwa yeye maana yake suala hili ni ishara au anaulizwa yule ambaye amepewa jukumu la kutekeleza haki hizo, ambaye anaweza akawa ni baba, mume, kaka na mwanamume yoyote ambaye atakuwa yupo katika jamii. Jamii sasa hivi ulimwengu umekuja na fikra za kwamba wanawake nao Wanaweza, sijui wanafanya nini, sijui. Ndio wanaweza, lakini kuna vidhibiti ambavyo Uislamu umeviweka. Sawa, mwanamke afanye kazi, lakini kazi hizo zina masharti yake. Zipo kazi naam zinamfaa mwanamke, lakini zipo kazi hazimfai mwanamke. Yapo maeneo naam mwanamke anaruhusiwa kufika, lakini yapo maeneo ambayo mwanamke haruhusiwi kufika. Vipo vitu ambavyo naam anaweza kuvifanya, lakini vipo vitu haruhusiwi kuvifanya. Na hayo aliyaweka ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamwekea kwa maslahi yake. Sasa unapokuja ulimwengu ukasema mwanamke ni sawa na mwanamme, mwanamke anaweza, mwanamke ana haki, ana hichi, ana hichi, sawa, Uislamu haukatai, lakini umewekewa vidhibiti. Je, vidhibiti hivyo anavifanya? Wewe angalia sasa hivi ukienda katika maofisi, ukienda katika sehemu nyingi nyingi za public hizi, utakuta wafanyakazi wengi ni wanawake. Sawa, zuri. Lakini je, wanafuata vile vidhibiti walivyopewa vya sheria? Utakuta ofisi moja mwanamke na mwanamume wako peke yao. Mwanamke kajipamba, ananukia, pengine mumewe nyumbani hampambii hivyo, anapamba akienda kazini, wakati haki ile alikuwa anastahiki mumewe peke yake. Mume karidhika, mume huyu atakuwa ni waid, kwa sababu hakumpa mwanamke haki yake ya stara, akakubali kumwachia, akamwambia nenda huko. Yanayotokezea yataleta fitna na mmomonyoko katika jamii. Maklabu, matangazo sasa hivi mabarabarani, matangazo mengi wanawake. Katangaza simu mwanamke, katangaza sabuni mwanamke, katangaza sijui kitu gani mwanamke. Kwa hiyo imefanya wanawake kuwa wao ndio murawijat lisila, wao ndio wapiga debe wa zile bidhaa, wamegeuka kuwa thamani yao chini ya bidhaa. Ile bidhaa ina thamani zaidi kuliko mwanamke. Anapita mwanamke hajiheshimu, hajistiri, anajiachia wote, bali yeye wakati mwingine anakuwa mubadira wa kwenda kwa mwanamume au kundi la wanaume. Haki zake alizopewa na Uislamu ziko wapi? Kazikataa. Na huyo aliyepewa jukumu la kumsimamia haki zake hakumfikishia waid. Sasa hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya kufufuliwa watu wataulizwa, na cha kwanza kuulizwa ni huquqi nas, haki za watu. Haki hizo wataanza kuulizwa, mwanadamu ataulizwa vitu vingi, umri wake, na kama tulivyosema mambo mengi ataulizwa, lakini cha mwanzo kuanza kuulizwa ni haki za watu. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni wachunga na kila mmoja atakuwa ni mas'ul, ataulizwa juu ya kichungwa chake, katekeleza haki, hakutekeleza. Au akasema basi mimi nampa pesa ya skuli, anakwenda anarudi, nampeleka skuli, ana shoga zake, ana nani yake, ana mamake, hajui nini kinachoendelea kwa banati. Wanapoachiwa kwa haki zao hawapewi za stara, za kuhifadhiwa, za kutunzwa, maana yake atabebeshwa jambo lililokuwa nje ya uwezo wake. Ndio anapotokezea ukasikia watu wanabeba mimba nje ya ndoa, nini, kaathiriwa na maneno mawili matatu au vitu kidogo, kadanganyika, na kwa sababu anafuata atifa, hafuati akili, anaingia, haki yake inapotea. Lau kwamba huku mtekelezaji wa ile haki yake angesimama vilivyo na kumpa, angejitambua thamani yake, akajitunza, akahifadhika, akawa hazungumzi na yoyote tu, akawa anaposimamishwa na yoyote tu anasimama. Hakupewa mafunzo hayo nyumbani, baba mama hawakumpa, akajitambua kwamba mimi ni mtoto wa kike wa Kiislamu muumini, natakiwa hili nilifanye, hili nisilifanye.
Mwanamume aliyokuwa sio mahram yangu siruhusiwi kuzungumza naye wala kusimama naye isipokuwa katika dhurufu maalum. Haya angemkinga na kumsaidia na kumpa hadhi yake, lakini kaachiwa, hakupewa haki zake, kapotea. Sasa ataulizwa bi ayi dhanbin kutilat. Na anaposema kutilat, si lazima kuwa ameuliwa kwamba labda kama ilivyotajwa enzi za ujahilia, la, kapotea, kapotezwa, maisha yake yameharibika, thamani yake imeshuka, ikawa sasa yeye hana tofauti na bidhaa nyingine yoyote ambayo inapatikana kwa urahisi tu, hana. Ambapo Uislamu ulimpa thamani akawa zaidi hata huyo malkia zaidi. Umempa thamani akiwa binti, umempa thamani akiwa mke, umempa thamani akiwa mama, mpaka kitasimama kiyama, kama atataka kuichukua thamani hiyo. Anapoiwacha huyu atakuwa ni mauuda, yeye kaachwa, hakupewa haki zake. Mbali ya wale mauuda ambao wao waliuliwa enzi hizo za ujahilia, na wao waliuliwa kwa sababu hizo hizo kwamba asili hawakupewa haki zao, kwa ikapelekea kuuliwa, hakuthaminiwa, kaonekana hana maana katika jamii. Kwa hiyo huyu yeye nini yake ni kufa. Wanasema wakati mwingine enzi za ujahilia, anapokufa mtoto wa kike baba hushukuru akasema mkwe bora ni kaburi, mkwe bora ni kaburi, kwa sababu ya ile kuwa hamjali na kumthamini ile mtoto wa kike. Kwa hiyo kupelekea kule kuuliwa ukiwa hai ni kwa sababu hawakupewa thamani zao. Sasa na hawa wa sasa hatuwapi thamani zao kwa kuwa hatuwapi haki zao za kuwafunza na kuwastiri na kuwajali na kuwahifadhi. Kwa hiyo na wao watakuwa ni mauuda. Ile ilikuwa wa'd jali ya waziwazi enzi hizo, sasa hivi ni wa'd khafi ya kujificha. Yani sasa hivi watu wanahesabu kama hii ndo fashion. Yani mtu akiwa mkewe anajipamba, ikiwa anatoka na kwenda kazini, manager na nini, yeye ndo kauramba kaula. Wanahesabu baadhi ya watu, hasa vijana. Lakini kumbe sivyo. Alitakiwa yule amtunze na muhifadhi, ampe heshima yake. Sio kila mtu amuone, sio kila mtu amfaidi, kama ni mke na kama ni binti hivyo hivyo. Kwa hiyo almauuda ina maana pana. Idha almauuda suilat bi ayi dhanbin qutilat. Kwa hiyo ni habari kwamba baada ya kufufuliwa kuna kuulizwa, na kitu kinachouliziwa ni haki za watu. Kisha baada ya hapo tena ndo ataulizwa, nilikupa ujana vipi, nilikufanya mali yako ulichuma ulikuwa vipi, na mingine na mingine. Nafikiri imefahamika mpaka hapo. Kwa hiyo kwa leo tusimamie hapa insha Allah, kesho tutaendelea na aya zinazofuata. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم علمنا ما لم نعلم وفهمنا ما لم نفهم، إنك أنت الرب وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله.